Anasema bwana mkubwa Sufiani Tthuuriy, asema alikaa Maka miaka 3 akifanya ibada zake pale Maka. Ikawa kuna bwana mmoja jirani anakuja msikitini sana wakati wa dhuhuri, wakikutana na yeye. Asema faalaftu bihi wa alafani, yule bwana paka nikamzoea mimi naye akanizoea, ikawa ni marafiki ndugu, twazungumza alhamdulillah. Siku ya siku yule bwana akapata maradhi akaumwa. Alivyoumwa yule bwana akaniagizia niende nyumbani kwake. Nikaenda nyumbani kwake, nilipofika akaniambia, Sufyan, na kuomba rafiki yangu, mimi nitakapokufa usiniache nikalala peke yangu pale kaburini, uwepo na mimi na unilakinie shahada. Kama basi inshallah. Asema fadhamantu la, nikamdhamini kwamba nitafanya hilo. Fadhamantu lahu, nikamdhamini nitalifanya hilo. Basi baada ya muda mfupi yule bwana akafariki. Alipofariki kweli nikafanya vile, nikaenda nikalala karibu na kaburi yake. Vile nimelala karibu na kaburi yake, kati ya umacho na usingizi nikasikia sauti naitwa, ya Sufyan, hapana haja yako wewe kukaa kumuhifadhi huyo bwana wala kumlakinia, nenda zako. Hapa kwa nini? Kana muulizo yule bwana kwa hasira, kwa nini? Bwana akaniambia kwa sababu ya kufunga kwake huyo bwana Ramadhani na kuifuatisha Ramadhani bisiti Shawwali. Kwa ibada zake hizo huyo bwana hahitaji hifadha yako wala hahitaji talikini yako, Sufiani, ondoka. Nikasema alhamdulillah, usingizi pale pale ukakatika, ndoto ile ikaisha. Nikanyanyuka, nikanyanyua mikono, ya Rabbi, kweli ndoto hii ni yako wewe au ni ya sheitani? Mara tatu nikarudia kulala pale, ikatokea vile vile. Nikasema kweli alhamdulillah, ya Rabbi, nakuomba na mimi uniue nikiwa unidumishe kufunga Ramadhani na siku 6 za Shawwal mpaka kufa kwangu, ili na mimi nipate kama alivyofuata mwenzangu daraja namna hii. Kwa ndugu yangu Muislamu, tujitahidini kutekeleza faradhi za Mwenyezi Mungu na kujipendekeza na suna zake, si vitu vya kuviacha hivi vitu vina manufaa na vina msaada insha Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin.